As the Road Safety Association, our first recommendation is that from 6 years back, anybody who has received a license from that time, we want these people to return those licenses. We want those licenses to be cancelled and they go again back to school. Because these 6 years, 80% of the licenses which has been issued, people never went to school. And this is the reason you see this carnage and the deaths are increasing on our roads. So we are requesting that 6 years, if you took your license, if they all of them to be cancelled, let them go back to school so that we can get the genuine people who have gone to school, who knows what to drive a vehicle is.
Hogoja kidogo. Just wait. Guys, kama uko na license, hata kama wewe ni driver unaendeshanga gari, ama wewe uko na license na hujawahi endesha gari, inua mkono. Inua mkono hapa. So guys, welcome back to Joyce Ngeli TV. Leo nataka kuongelelea kuhusu hii story ya huyu jamaa anasema that watu wote wenye wako na license ya 6 years wanafaa warudi shule. And guys, nataka kuwauliza tu swali. Wale wenye mshaingia kwa driving school, mwenye yote ashaingia kwa driving school. Driving school huwa wanafunza kuendesha gari ama huwa wanakupatia license? Let us agree. Wacheni tu tuagree tu kwa kitu. Tuongee ile kitu iko. Tuache kushinda tukijirudia. Juu vitu zingine hapa ni kama kujirudia guys. Me, I went to driving school. Lakini sikujua gari, kuendesha gari kupitia kwa driving school. Nani alijua gari? Mwenye anaendesha gari kwa barabara alifunzwa gari kwa driving school, akatoka kwa driving school akiwa yeye ni driver. Ainue mkono. Vitu mingi zinatufanyikia sisi wa Kenya kwa sababu ya kuignore vitu na kutokuongea ile kitu ya ukweli. Tukisimama na kusema ile kitu ya ukweli, vitu zingine tutasaidika maybe. Pale kwa driving school watu wanalipa pesa mingi sana, but hakuna mtu toka hapo kama anajua kuendesha gari. Kenye huwa tunafunzwa pale ni road signs na practice ya gari kidogo kidogo tu. Sijui kama mnaelewa. Practice ya gari kidogo tu yenye unaweza enda hata kujifunza hata mahali pengine, hata sio kwa driving school. Kwa sababu hata pale kwa driving school kale ka practice mnafanyishangwa huku kwa barabara kana kuanga kidogo na mnakuanga wengi wengi wengi, hata utokangi kama unashika. Nakumbuka vizuri sana wakati tulikuwa tunaenda kufanya mtihani wa driving school, wale wenye tulikuwa na wao kabisa hakuna mtu alikuwa anashikanisha. Walikuwa wanauliza ati ukianza kustart gari unaanzisha na clutch ama ni brakes ama sijui nini. Yaani maswali mingi ilikuwa hapo. Watu hawakuwa wanashikanisha kabisa. Juu ule mtu mwenye alidepend na driving school akaamini ya kwamba driving school hapo ndio atafunziwa gari na atajua gari na ataenda kupita mtihani, huyo ndio alianguka. Lakini wale watu kama mimi mwenyewe nilitumia pesa yangu nikaingia kwa uwanja, nikafanya practice kwa mfuko yangu. Nilispend a lot of money. Wachana na story ya driving school. Hao watu ndio walipita mtihani, watu kama mimi. Hiyo wakati nilikuwa nafanya mtihani guys. So driving school na license na kukuwa driver mazee, hizo ni vitu mbili tofauti. Hakuna mtu huenda driving school anatoka driving school kama anajua kuendesha gari. Itabidi uchukue muda wako na kuexperience kuendesha gari huku kwa barabara kwa means zako, uingie kwa mfuko, urelate na mtu, maybe ni rafiki yako mwenye ako na gari ama ni your relative ama wewe, mahali popote utajua venye utajifunza gari. Lakini kwa driving school nobody anatokanga kwa driving school kama anajua kuendesha gari. Tukiongea kuhusu road signs, road signs nani huwa ajuangi road signs? Hata mtoto wangu, kijana yangu wa 5 years anakuhesabia hizo road signs zote. Hizo ni vitu tulifunzwa kutoka tukiwa watoto wadogo. Hata mimi nikienda driving school nilikuwa najua hizo road signs zote. Nilifunzwa nikiwa primary school kutoka sijui wapi mpaka wapi. Hizo vitu zimejaa kwa vitabu.
Ni vitu tumesoma. Hiyo ndio ile kitu unaenda kuenda kuulizwa maswali pale kwa exam kwa driving school. Yaani hii driving school not unless ibadilishwe, guys. Mafunzo ya driving school ibadilishwe. Sioni kama huyu mtu kuna kitu anaongea hapa ina make sense. Mambo ya driving school atoke hapo. Ukuwe ulienda driving school, ukuwe ukuenda uko na license, kuendesha gari si hata story na driving school. Chenye driving school wanakufunza mazee ni kitu ingine tofauti sana. Driving school zote zenye ziko kwa hii Kenya yetu ni pesa wanatafuta. It's just a business. Shortcuts ndio ziko mingi sana huko. Na the way wanafunza, hata wale walimu wenye wako driving school mazee hawafai kukua, hawako qualified kufunza mambo ya driving. Hapo kuna shida kubwa sana inafaa irekebishwe pale kwa driving school. Wachana na mambo ya ati watu warudi shule, ati walipata license kwa mlengo, hawakupata license za ukweli, ati sijui nini, hawakuenda shule. Hata kama wangeenda kwa hiyo shule, hakuna kitu shule driving school inakusaidia. My friend, hakuna. Wacheni tuongee ukweli. Tusidanganyane, hakuna kitu driving school inasaidia mtu. Mimi haikunisaidia. Mimi mwenyewe nilienda kufanya practice na kutafutana na magari na kujaribu ku make friends, hata kwingine, hata friends ulikuwa unatengeneza urafiki yenye hata ingiani, but ujue unaelewa ni ile kitu yenye unatafuta na ni nini unataka. Inabidi ukuwe friends na mtu juu ya gari. Hata some of us wanatumikanga tu vibaya tu juu anataka kujua gari, anataka ku experience, najua anatajua chenye anataka kufanya, chenye anafaidika hapo, anajinyenyekea na anakuwa ndio aweze kujua kuendesha gari mbali. Lakini alienda driving school, hakuna license. So story na license school na mambo na driving school, hiyo ni vitu mbili tofauti sana na barabara. Ni vitu mbili tofauti. Not unless wa change driving school, masomo ya driving school ichenjiwe na ikuwe walimu wenye wanafunza driving school ni watu wanaelewa chenye wanafanya, maybe hapo kunaweza kuwa na mabadiliko. Lakini hii story ati wenye wako na license zenye walichukua 6 years ago warudi shule, siongei ati kwa sababu ati naweza affectiwa kuwa ni mimi mmoja wa kurudi shule. Mazee, driving license yangu iko na 16 good years. So mimi siko affected kwa kuambiwa ati wenye wanaambiwa warudi shule. So mimi si mtu wa kurudi shule. So mambo ya driving school ndio inafaa iangaliwe pale kwa driving school. Ile masomo iko pale kwa driving school ndio inafaa iangaliwe. Si eti mtu mwenye alichukua license through driving school, through kwenda driving school, na mwenye alichukua license kupitia nje, mlango ya nyuma. Ukienda kuchukua, hata it's better hata kuenda kuchukua license na mlango ya nyuma kuliko hata kwenda pale kwa driving school. Because pale kwa driving school unaenda unalipa school fees mingi na ni training ya 1 month, na unapata zile siku umeenda kwa class hata hakuna kitu mnafunzwa. Sometimes unaenda kwa class una waste time. Hakuna mafunzo iko hapo. Hakuna. Mnaenda mnafunzwa theory hapo mahali kwa roundabout hiyo nini. Hizo vitu ziko kwa nini? Ziko kwa internet. Ukigoogle unapata hiyo masomo yote. Ukienda kwa YouTube hiyo theory yote utasoma kabisa, utafanya practice. Utaenda tu pale kwa meza kwenda kufanya practice ya hiyo theory hiyo ya meza hiyo ya kufunzwa mambo ya roundabout venye inafaa unachukua lane gani, unatumia lane, hivi vitu kama hizo. Hizo ndio zile vitu zenye tunaenda kufunzwa pale kwa nini? Kwa driving school. Ni kitu gani ingine yenye hapo kwa driving school ina si ni theory na practice. Theory na practice. Theory ni table. Kuna kwanga na theory ingine apart from table, ile table yenye inakuanga imechora roundabout. Ai, mazee. Driving school ndo inafaa ibadilishwe, sio mambo na license za watu ati watu warudishwe shule. Juzi nilirudi shule kwenda kufanya endorsement na ilikuwa na endorse, nilikuwa naongeza class. Ile kitu nilipata pale NTSA, mazee, sikufurahia hata sikufurahia. Umekuwa kwa barabara, wewe ni driver, na hizo zile vitu unafanyishwa kama yani mtu mwenye hata ujielewi kabisa, madharau ndio utoe ongo.
Ndio upeane pesa, wale watu pale wanataka utoe pesa. Kwanza wakijua we ni driver unafanyanga kazi, yani wewe uko tofauti sana na ule mtu mwingine mwenye ni fresher ule mwenye anajifunza kuendesha gari. So mambo ya driving school ndio inafaa ibadilishwe, si license za watu zibadilishwe. Sijui maoni yenu nyinyi wasikilizaji, watazamaji, my followers, sijui maoni yenu ni gani. Mnaweza changia maoni yenu pale kwa comment section. And guys, if you are new to my channel, kindly remember to subscribe, share, comment and like my videos guys. Tutoe maoni guys. Mimi maoni yangu nimesema ni driving school, masomo ya yenye inafunzwa pale kwa driving school ibadilishwe, sio license za watu zibadilishwe. Na ma accidents zenye zinafanyika kwa barabara asihusikani na license za watu. Ni mambo na schooling ya driving school. Hapo mafunzo at least ibadilishwe. Wafunze more, wajaribu kuelezea watu more kwa barabara kuliko kuwa, yani pale kwa driving school wameassume vitu. Kumbuka mimi nimepitia driving school. So nimelearn vitu mingi sana kupitia pale kwa driving school, na kuambia that mimi kujua kwangu kuendesha gari haikutoka kwa driving school. Driving school nilienda hapo kupewa, yani kukua, yani jina yangu kuingia kwa licensing ya Kenya. Just only that. But si eti nilienda kufunzwa gari. Ningetegemea driving school, mi hakuna gari ningejua. Hata singekuwa driver leo hii. Ni wangapi wako na license zenye wameweka kwa nyumba wenye hawajawahi endesha gari? Juu hawajawahi pata mahali anaweza experience na mahali anaweza funzwa. Mtu amfunze tu kuendesha gari vizuri kwa barabara. Wapi? Ni watu wangapi wenye wako na license wenye hawajui kuendesha gari? Mkiepewa nafasi mnaweza ongea, ni wengi sana mko nazo license za miaka nenda miaka rudi, uko na license but hujawahi jua kuendesha gari. Juu hujawahi pata the right teacher wa kukufunza kuendesha gari. License ulipata, ulitoa wapi license? Ulienda kwa driving school. Na mbona hukujua kuendesha gari ukakuwa na license na hujui kuendesha gari? Hiyo license uko nayo uko umeweka kwa nyumba. Juu hujawahi pata mtu wa kukufunza kuendesha gari. So mambo ya kuendesha gari, kufunzwa kuendesha gari inatokana pale kwa driving school. Not unless driving school ibadilishwe, sio ati license za watu zibadilishwe. Maoni yangu. Msikilizaji, mtazamaji, uko na nafasi ya kupeana maoni yako pale kwa comment section, and don't forget to like and subscribe. Bye.